رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, ilikuwa tuendelee na kitabu chetu katika Muujizati al-Quran, lakini kuna kipengele kidogo ambacho kinahitaji kwamba tukimalizie katika muhadhara uliokuwa umemalizika, na kwa sababu kipengele hicho niliwahi kuwatolea muhadhara darsa ya wanawake, lakini kwamba kuna baadhi ya ikhwa wakasema kwamba ni uzuri tukaifanyia muhadhara kiukamilifu wake, pamoja na kwamba katika baadhi ya mihadhara ambayo ilikwisha kuizungumza tulikigusia japokuwa kwa ufupi. Kwa hiyo na leo tustahamilini mpaka wiki Jumanne itakayokuja insha Allah tutaanza darsa yetu rasmi biidhnillahi tabaraka wa taala, na sio tutaanza, tutaendelea nayo. Kipengele chenyewe kinasema hijabu almar'ati almuslima, hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Ukiangalia kipengele hichi katika mihadhara ambayo ilikwisha kumalizika utaikuta kwamba tumekigusia, lakini ilikuwa ni kipengele tu au ni sifa miongoni mwa sifa za mwanamke wa Kiislamu ambazo anatakikana ajipambe nazo. Lakini leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutakigusia kipengele hicho kwa ukamilifu wake, na hijabu ya mwanamke wa Kiislamu ambayo sheria ya Uislamu imemwekea mwanamke huyo aivae hijabu hiyo ni jambo ambalo kwa muhimu sana kwa wanawake wenyewe kuijua hijabu hiyo ya Kiislamu na kushikamana nayo, na wanaume ambao wao ndio wasimamizi wa kuhakikisha kwamba mama zao, dada zao, ndugu zao wa kike na watoto wao wa kike, kadhalika na wake zao, wote ni wenye kutekeleza amri ya kuvaa hijabu na kuwa ni wasimamizi juu ya jambo hilo na masala mengineyo ambayo sheria imewaruhusu au imewapa mamlaka ya kusimamia mambo hayo. Wanasema maulamaa baada ya kuweka maelezo hayo kwamba hijabu almar'ati almuslima, hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, wakaziweka aya ambazo zipo katika Suratul Nur, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qul lilmu'minati, anapewa maagizo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anaambiwa sema, waambie waumini wa kike, yaghdhudna min absarihinna, wahifadhi na wayadhibiti macho yao, kwa maana macho yao ambayo waliokuwa wako nayo wajitahidi wasiyatumie isipokuwa katika mambo ambayo yalikuwa ya halali kuyatumia. Wayahfadhna furujahun, na wazihifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yalidhihiri. Wanasema baadhi ya maulamaa kwamba yale yaliyodhihiri ni kile kivazi ambacho kinachoonekana, kwa maana akivaa shungi na akawa amevaa akitembea, unaona kwamba yule mwanamke lakini amevaa shungi, amevaa jilbabu, liko katika hali ambayo ya ukamilifu. Kwa hiyo anaonekana kwamba huyu mwanamke amejipamba katika hali, amevaa na amejistiri katika hali hiyo. Illa libuulatihinna, asema waliyadribna bikhumurihinna, na wajitupie shungi zao, ala juubihinna, juu ya juubihinna, katika hizi sehemu zao za kifua kuelekea chini, kwa maana wajistiri vizuri. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala sidhihirishe wanawake Mapambo yao isipokuwa kwa waume zao ndiyo adhihirishe mapambo hayo, au abaihinna, au wazazi wao, au abai buulatihinna, au wazazi wa waume zao, baba wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao, au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa dada zao, au nisaihinna, au wale wanawake wenzi wao, wanawake zao, kwa maana wanawake wenzi wao, au ma malakat aymanuhunna, au wale ambao walikuwa wamewamiliki mikono yao ya kuume, watumwa hao, au tabi'ina ghairi ulil irbati min arrijali, au at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa, au wale ambao walikuwa wanafuatia wao ambao si wenye matamanio katika wanaume, au watoto ambao walikuwa hawakuona nyuchi za wanawake, hawajapatapo kuona nyuchi za wanawake, zile aibu za wanawake na tupu za wanawake. Wala yadhribna biarjulihinna, na Allah akawakataza vile vile wanawake, wala yadhribna, wala wasipige biarjulihinna, miguu yao chini, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili pakajulikana yale ambao walikuwa wameyaficha katika mapambo yao, katika vikuku vile, yani vikuku ambavyo vilikuwepo katika sehemu za miguuni, ambapo vikuku hivyo wanawake wameruhusika kuvivaa, lakini vikuku hivyo inatakana visionekane isipokuwa kwamba kwa hao ambao walikuwa wametajwa katika hiyo aya, mapambo hayo wayaone waume zao, wasiwe ni wenye kuyadhihirisha hayo. Na hivyo vikuku, baadhi ya jamii mwanamke akionekana kwamba anavaa vikuku, basi anaonekana kama ni mwanamke muhuni, malaya na mfano wa vitu kama hivyo. Jamii hii inamhesabu mwanamke anavaa vikuku kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa kama muhuni. Hii ni jamii ambayo ilikuwa haijafahamu Uislamu. Watubu ila Allahi jamia, natubieni kwa Allah nyote, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Laqad arada alislamu, wanasema maulamaa, kwa hakika umetaka Uislamu, lilmar'ati almuslima, kwa mwanamke wa Kiislamu, antabqa durra masunatan, antabqa durratan masunatan azizatan karimatan, kubakia mwanamke wa Kiislamu hali ya kuwa kwamba yeye ni lulu, masunatan, tena lulu iliyokuwa imehifadhika, azizatan, tena kuwa ni mtukufu, karimatan, tena alokuwa mkarimu. La tatmahu ilaiha a'yunu nadhirin wala tatma, hayatumaini wala hayakitamaa yale macho ya wale ambao ni kuangalia, wala kuangalia katika miangalio iliyokuwa mibaya. Wala tamtaddu ilaiha aidi alabithin, wala haitokunjuka mikono ya wale ambao wenye kufanya pumbao na watu ambao walikuwa wenye mambo ambayo walikuwa mabaya. Wala yudannisu irdaha, wala tabia yake haitokuwa ni yenye kuharibiwa, heshima yake mwanamke haitokuwa ni yenye kuharibiwa na wale waharibifu. Washarfaha, na vile vile ile sharafu yake, sharfa, ule utukufu wake, man la khalaqa lahu, hawatoweza kuiharibu heshima yake mwanamke na utukufu wake wale ambao walikuwa hawana tabia. Fa amara Allahu subhanahu wa ta'ala almar'ata bilhijab, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mwanamke hijabu ya kisheria, ajistiri hijabu ya kisheria. Wa ahataha bisiyanati wasitri, na akamzungushia mwanamke huyo hifadhi na stara. Wa amaraha bilifaf wa tuhuri, kadhalika Allah akamwamrisha jambo la kujizuilia mwanamke huyo na uchafu wa zinaa, na vile vile akamwamrisha jambo la kujitoharisha. Wasanaha billibasi alhishma ani tahatuki, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuhifadhi mwanamke huyo kwa vazi ambalo la heshima kutokana na jambo zima la kuvunja ile mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watabarruji, na vile vile akamuhifadhi kutokana na jambo la kutoka hali ya kuwa yuko katika hali ya utupu. Waharrama alaiha alkhalwata birrijal, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala Akamharamishia huyo mwanamke kukaa faragha na wanaume, kwa maana Uislamu umemwamrisha mwanamke wa Kiislamu asikae faragha na wanaume kwa sampuli zake zote. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu ametakana ajistiri na vile vile kwamba ajiepushe na kukaa faragha, na huku kukaa faragha ni mwanamme ameamrishwa, kadhalika vile vile na mwanamke ameamrishwa asikae faragha, asikae faragha na mwanamme, na mwanamme asikae faragha na mwanamke. Hili ni jambo ambalo ukiliangalia wengi wa watu wameliingia mwingio ambao ulikuwa moja kwa moja. Mwanamme anapokaa faragha na mwanamke, basi anajiona kama ana imani fulani hivi, na mwanamke anapokaa faragha kama anajiona ana imani fulani hivi. Hizi imani ni za kishetani, kwa maana anakupambia wewe mwanamme wakati umekaa faragha na mwanamke, kadhalika anampambia mwanamke wakati mwanamke amekaa faragha na mwanamme. Kila mmoja katika hao amepambia katika shakli ambayo inayopelekea kwamba wao wawe katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya, mazingira hayo ambayo yalikuwa yamekatazwa. Waqad ja'ala Allahu ta'ala al-libasa, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya hilo vazi kwa mwanamke wa Kiislamu zinatan, kuwa ni pambo. Kwa maana hili vazi la mwanamke kuwa ni pambo, wasitiran, na kuwa ni stara, wa tariqan lilkhairi, na njia kuelekea katika khairi, wa mudhhiran litaqwa, na kitu ambacho ni kudhihirisha kwamba huyu mtu ana takwa. Vile mwanamke wa Kiislamu akijistiri kwa mujibu wa sheria ilivyokuwa imemwelekeza, basi yeye anahesabika kwamba yupo katika kheri, na yeye anahesabika kwamba yupo katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yatruku nnasa ala halati uri alula, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wanasema maulama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha watu ala halati uriya, anasema hakuacha katika ile hali ya uchi au hali ya utupu ambayo walikuwa nayo mwanzo. Bal khalaqa lahum ma yasturu sawatihim, bali Allah aliwaumbia hao viumbe kile ambacho kitakachositiri aibu zao na zile tupu zao, wayuariha, na kitakachositiri moja kwa moja. Faqala Allahu tabaraka wa taala, akasema Allah tabaraka wa taala, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaykum libasa, kwa hakika sisi tumeteremsha juu yenu vazi, yuwari sawatikum, vazi hilo listiri aibu zenu, liweke hifadhi katika zile tupu zenu, na zisiwe ni zenye kuonekana, warisha na ni pambo, walibasu taqwa, na vazi la taqwa, dhalika khair, hilo ni bora, kama ambavyo ilivyokuja katika suratu Al-A'raf. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vazi ambalo mwanamume amewekewa vazi lake na mwanamke wa Kiislamu amewekewa vazi lake ambalo anatakana alivae. Sasa shetani yeye amekuja na utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawa watu anawavua katika amri hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amezileta kwa viumbe wazitekeleze. Kwa hiyo shetani akawa yeye amekuja na utaratibu wake, akauingiza utaratibu huo kwa viumbe ili watu watembee uchi, ili watu watembee katika hali ambayo sio ile ambayo waliokuwa wameelekezwa na Mola wao kwamba watembee hali ya kuwa wamejistiri. Kwa hiyo shetani yeye aba akakataa kutekeleza amri hiyo, ila an yaftina annasa, isipokuwa kwamba yeye alichokuwa amekikubali ni kuwafitini watu, kama fatana abawaihim, kama vile ambavyo alivyowafitini wazazi wao hawa watu, min kabli, kabla zamani huko. Fadaahum ila taari, akawaita hao viumbe ila taari, katika jambo la kukaa utupu. Wanazaa anhum zinata libas, na akawavua kutoka kwa wao ile pambo la vazi, wasitiri na ile stara. Fastajaba lahu awliyauhu, wale vipenzi vyake shetani wakamuitikia shetani katika kuhakikisha kwamba wao wanatembea katika hali ambayo ilikuwa ya uchi. Wakamuitikia ile amri yake shetani kwamba sisi tumeitika, tutatembea uchi. Kwa hiyo ndio unaona wanaume wanatembea uchi, ndio unaona wanawake wanatembea uchi.
Na wanatembea hali ya kuwa kwamba si wenye kuvaa stara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewaamrisha. Wafutinu bihabaili ighwaihi, na wakafitiniwa hao kwa zile kamba za upotofu wake shetani katika kule kuwapotoza hao viumbe. Faqala Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akasema, ya bani Adam, enyi wanadamu, la yaftinannakum ash-shaytanu, asikufitinini nyinyi shetani, asikutieni fitina nyinyi shetani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu peponi. Amefanya nini shetani mpaka akahakikisha kwamba anawatoa Nabiyullahi Adam wa Hawa min aljanna, kutoka peponi? Yanzi'u anhuma libasahuma, aliwavua vazi lao ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewavika wakawa wamestirika. Basi shetani akafanya bidii akawavua vazi hilo, wakawa sasa hao Nabiyullahi Adam na Hawa wakawa kwa watupu, wakawa uchi. Liuriyahuma sawatihima, ili awaonyeshe zile aibu zao, zile tupu zao. Na akaenda mbio akafanya bidii mpaka akafanikiwa kuwavua nguo. Na mtu anapovuliwa nguo maana yake nini? Maana yake kwamba huyu mtu ameingiza katika sehemu ya kufukuzwa katika rehema za Allah. Hawa walikuwepo peponi katika sehemu ya neema, katika sehemu ya rehema za Allah, lakini walipovuliwa nguo na shetani ikabidi watolewe katika pepo, waondoshwe katika pepo. Kwa hiyo wakaondoshwa, wakashushwa, wakaletwa duniani baada ya kuvuliwa nguo na shetani. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye atakayevuliwa nguo na shetani akesha aibu yake ikawa inaonekana, basi huyo afahamu kwamba ametolewa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, kwa hakika yeye anakuoneni na wafuasi wake, min haythu la tarawnahum, kiasi ambacho kwamba nyinyi hamumuoni, kwa katika ile namna ambayo nyinyi hamumuoni. Inna ja'alna shayatina, Allah anasema kwa hakika sisi tumewafanya mashetani auliya kuwa ni vipenzi, lakini kwa nani? Lilladhina la yu'minun, kwa wale ambao walikuwa hawaamini. Kwa hiyo Allah akawafanya shetani kuwa ndiyo vipenzi kwa watu hao, lakini wale wenye kuamini na wenye kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo jambo la kujistiri, kuvaa hijabu ya kisheria mwanamke wa Kiislamu, basi huyu mwanamke anakuwa mbali na shetani. Na hivi ndivyo ambavyo utakapopata wewe mwangaza wa wazi na utakapoona kwa wazi kabisa kwamba mwanamke yeyote ambaye utakayemuona kwamba yeye hajajistiri, basi fahamu kwamba shetani yuko pamoja na yeye. Hata ukimuona kwamba mwanamke huyo hapandishi, hata ukimuona mwanamke huyo yani yeye anakwenda na firika zake, fahamu kwamba mwanamke huyo kwake yeye yuko shetani na yuko pamoja na shetani. Sasa pale ambapo mwanamke huyo atakapolinganiwa akaelekezwa katika zile sheria za Uislamu, akaanza sasa kuvaa hijabu, mara anaonekana amepandisha, mara anaonekana sasa vibwengo viko juu, kwa sababu sasa vile vibwengo vinaona kwamba huyu tunamkosa. Kwa hiyo na wao sasa wanaleta mbinu, wanaleta hila, wanaleta ufisadi, wanaleta vitu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba huyu mwanamke arudi kule kule, asiwe mwenye kuvaa hijabu, asiwe mwenye kutekeleza amri za Allah, asiwe mwenye kufanya chochote kile katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanamke akiwa yuko katika hali ya kawaida, miziki, mambo ya tarabu, mambo ya kutokuswali, mambo ya kutokujielekeza kwa Allah, hajistiri, basi shetani huwa yuko karibu na yeye sana mwanamke huyo, na ndiyo kamba yake vile vile, miongoni mwa kamba zake shetani anazitumia katika kuhakikisha kuwapotesha viumbe, na atahakikisha kwamba asiishie hapo tu, bali mwanamke huyo atakuwa ni mwenye kutembea utupu, na utupu huo kama alikuwa anavaa nguo za kiajabu ajabu, atahakikisha anamvua nguo zote, yani kama alivyozaliwa, kisha watu wamuone, watu wamtizame na waandae vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kumtunza mwanamke wa sampuli hiyo. Na hayo yapo katika huu ulimwengu, na shetani amefanikiwa katika hayo, kwa sababu watu wameacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waqad amara al-islamu al-mar'ata, Uislamu umemwamrisha mwanamke bisitri wal hijab, kuvaa Hijabu ya kisheria na kujistiri, himayatan laha, kwa ajili ya kumhami na kumlinda, min adha alfusaq, kutokana na maudhi ya wale watu ambao walikuwa mafasik. Fakhataba Allahu nabiyahu, kwa hiyo Allah akamzungumzisha na akamkhutubia mtume wake Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam biqawlihi, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, kulli azwajika, sema waambie wake zako kwanza, kwa maana wake zako wewe mtume ndio wawe wa mwanzo kutekeleza agizo hili na amri hii. Wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wote waumini, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajitupie juu yao kupitia katika zile jilbabu zao, wajitupie mashungi, wajistiri. Dhalika adna an yurafna, jambo hilo litapelekea wajulikane. Maana yake nini? Maana yake kwamba mwanamke ambaye mwenye kuvaa hijabu ya kisheria, huyu mwanamke itapelekea ajulikane kwamba huyu ni mwanamke wa sampuli fulani, huyu ni mwanamke ambaye yupo katika hali fulani ya kuheshimika. Fala yudhain, wala hatofanyiwa maudhi wanawake, wala akipita njiani hatofanyiwa maneno ambayo ya kutaniwa, na wala hatoelekezewa maneno ambayo yaliokuwa sio, bali atakuwa ni mwenye kuheshimika. Na lau kwamba atatokezea mtu ambaye atamtania mwanamke yule au atamwelekezea maneno, basi Allah atamtokezeshea mtu, atamleta mtu ambaye akuja kumtetea yule mwanamke wa Kiislamu, ambia wewe unamtania yule, tania wote lakini si yule. Wewe muone kama mwanamke ana heshima yake yule, wewe unatania, umezoea kwamba kumtania kila mtu mpaka yule. Mimi sikubaliana na wewe kabisa, pamoja na kwamba labda tuko shirika katika hili, lakini katika kumtania yule mimi siko pamoja na wewe. Kuonyesha kwamba yule mwanamke ni mwanamke ambaye mwenye kuhifadhika, ni mwenye kuwa katika stara ambayo ilikuwa kubwa sana. Kama amarahunna bil ijtihad, kama ambavyo Allah alivyoamrisha hao wanawake kujitahidi, bi ikhfa'i zinatihinna, kuficha yale mapambo yao, wa mawadhi alfitna minhunna, na zile sehemu za fitna ambazo zitakazopelekea watu kuingia katika uzinifu. Allah akamwamrisha mwanamke huyo azihifadhi, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yalikuwa yamedhihiri kupitia kwake yeye mwanamke huyo, lidharura, ima kwa dharura, au biduni irada, au pasi na kutaka. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala jubihinna, kama amara almu'minina, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha waumini kuhifadhi macho yao, na akawaamrisha wanawake vile vile kuhifadhi macho yao, na Allah kama alivyoamrisha wanaume kuhifadhi tupu zao na kuhifadhi viwiliwili vyao, Allah akawaamrisha vile vile wanawake kuhifadhi vile vile tupu zao. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, ajmaa alulama, wamekubaliana maulama ala wujubi alhijabi ala almar'ati almuslima albaligha alaqila alhurra, wamekubaliana maulama juu ya wajibu wa hijabu juu ya mwanamke wa Kiislamu, tena ambaye alishafikia balighe, tena mwenye akili, tena ambaye alikuwa yuko huru. Mwanamke ambaye ameshafikia balighe, na balighe ya mwanamke inapatikana kwa kupata ada yake mwanamke huyo. Akipata ada yake sawa, ikiwa na miaka 9 au na miaka 10, basi mwanamke huyo anatakana avae hijabu ya kisheria. Walmaqsudu bilhijab, na makusudio ya hijabu hapa huwa libasu ash-shar'i, ni lile vazi la kisheria, alladhi, vazi ambalo yasturu aurata almar'ati amama alajanibi, vazi ambalo litasitiri ule utupu au ule uchi wa mwanamke na zile aibu zake mwanamke, amama alajanibi, mbele ya wale ambao watu wa kando, wale ambao wanaweza kumuoa. Ay man hum min ghairi almaharim, ay man ni wale ambao hum wao min ghairi almaharim, wasiokuwa maharim. Walladhi yajibu aliltizamu bihi tatbiqan lima jaa fi alqur'ani wa sunna, jambo ambalo lilikuwa la wajibu kushikamana nalo katika kulifanyia kazi ni kushikamana na yale ambayo yalikuwa imekuja katika Qur'ani na Sunna, bihadafi saunihinna, kwa lengo la kuwahifadhi wanawake, wa hifdhihinna, na kuwaweka katika hifadhi, min kulli sharrin, Kutokana na kila shari yaskunu fi baadhi nufusi, ambayo shari hizo zinaishi katika baadhi ya nafsi za watu. Baadhi ya nafsi za watu zina shari kubwa sana kwa wanawake. Kwa hiyo mtu akimwona mwanamke tu na akiona tu vile ambavyo vinavyoitia au vile ambavyo vishawishi, basi mwanamme huwa anafitinika, tena kufitinika ambako kulikokuwa kukubwa kabisa. Kwa hiyo Uislamu ukamtaka mwanamke wa Kiislamu ajisitiri, avae hijabu, asionekane kiasi ambacho kwamba hata ile mituno yake ile ya kiuno chake isiwe ni yenye kuonekana, wala ile mituno ile ya kifua chake isiwe ni yenye kuonekana. Vazi lake atakalovaa liwe linamsitiri, asionekane kwamba shakli ya mapito yake ambayo yanopita. Lakini leo kwa sababu wanawake si wenye kuelewa hayo, basi ndio wanafanya makusudi kabisa kuvaa mpaka vitu ambavyo vinavyopelekea kwamba watune katika miili yao. Kuanzia nywele zao utakuta kwamba imefunga kitu ambacho kichwa kikubwa hivi, anasema help me, ili aonekane kwamba yeye ametuna huko juu. Akesha katika kifua watatia mambo katika vifua ambayo inaonekana kwamba wametuna. Kadhalika vile vile katika viuno, kuna baadhi ya wanawake kwamba wao hujitia mpaka mito yani, ili waonekane kwamba imetuna. Sasa hizi zote ni fitna ambazo zinazowapelekea wanawake hao kuwafitini wanaume, na ni jambo ambalo kwa baya sana. Na kwa nini wanawake wakawa wanafanya hayo? Ni kwa sababu wamekosa wasimamizi wa kuwasimamia katika kutekeleza hijabu ya kisheria na kutekeleza yale ambayo Uislamu ulikuwa umeelekeza. Waqad ishtarata alulama, na kwa hakika wameweka sharti maulama lilhijabi, kwa ajili ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, jumlatan min ashurut, jumla kubwa katika sharti, binaan ala mastanbatuhu min an-nusus ash-shar'iyya alwarida fi dhalik, kwa kujengea yale ambayo walikuwa wao wameyatohoa kutoka katika dalili za Qur'ani na Sunna, kutoka na dalili za kisheria ambazo zinapatikana katika Qur'ani na Sunna ambazo zimekuja katika jambo hilo. Wa hadhihi shurut, na sharti zenyewe ni hizi zifuatazo. Awalan, sharti ya mwanzo katika vazi la hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, ayakuna alhijab, iwe hijabu satiran, yenye kustiri, lijamii badani almar'a, kustiri mwili wote wa mwanamke, bil istithna'i alwajhi wal kaffaini fafihima khilaf, kwa kuvua uso na viganja ndani yake kuna khilafu katika viwili hivyo. Wako ambao walisema mwanamke kwamba anaruhusika kuonekana uso wake na viganja vyake, na wako ambao walisema kwamba pia hivyo ni wajibu kustiri. Katika jambo hilo kuna khilafu baina ahlul ilm, lakini wote wamekubaliana kwamba ni jambo ambalo linapendezeshwa kwamba mwanamke kustiri uso wake na kustiri viganja vyake, lakini wametofautiana, wako ambao walisema ni mustahabu na wako ambao walisema ni wajibu. Lakini wote jambo la kuwa kwamba mwanamke kuruhusika kustiri uso wamekubaliana katika hilo. Waqad dalla ala dhalika qaulu Allahi ta'ala, na kwa hakika imejulisha juu jambo hilo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika wa nisa'il mu'minin, na watoto wako wa kike na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain, wajitupie shungi zao katika zile jilbabu zao, jambo hilo litapelekea wajulikane na wala wasiudhiwe. Wa fi sunani al-Baihaqi wa ghairihi, na katika sunani ya al-Imam al-Baihaqi na nyinginezo, anna Asmaa binti Abi Bakari, kwamba Asmaa binti Abi Bakari radhiyallahu anha dakhalat alaiha, aliingia kwake yeye, wa indaha annabiyu, na kwake yeye kuna mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna Asmaa binti Abi Bakari dakhalat alaiha, aliingia kwa Aisha, wa indaha an-nabiyu, na kwake yeye kuna mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake kwa Aisha kulikuwa kuna mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi thiyabin shamia, katika nguo za Kisham, za sehemu za Sham, riqaqin, ambazo zilikuwa ni nyepesi nguo hizo. Fadharaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibasarihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga kwa jicho lake, yani akaangalia kwa jicho lake. Qala, akasema, ma hadha ya Asma, nini hichi ewe Asma? Innal mar'ata, hakika mwanamke, Idha balaghat almahidha, anapofikia baligh, maana anapopata siku zake za ada za hedhi, lam yasluhu an yura minha, haifai kuonekana sehemu zake za mwili. Mwanamke anapofikia baligh haifai kuonekana sehemu zake za mwili, anatakana sehemu hizo azistiri, azihifadhi. Illa hadha wa hadha, isipokuwa hichi na hichi. Wa ashara ila kaffihi, akaashiria katika ganja chake, wa wajhihi, na uso wake. Kwa hiyo uso na viganja ni vitu ambavyo vilivyokuwa kwamba ni mustahabu kuvistiri, lakini si lazima kuvistiri kwa kauli raji, pamoja na kwamba baadhi ya maulama wamekwenda katika msimamo wa kusema ni wajibu kustiri, lakini kauli ambayo yenye nguvu kwa mujibu wa adila ni kwamba vitu hivyo kustiriwa ni mustahabu, ni jambo ambalo ni kupendezeshwa. Thania, jambo la pili, alla yubdia alhijab zinatahunna, kwamba hiyo hijabu isije ikadhihirisha mapambo yao hawa wanawake. Kama labda amejitia hina, labda ameivaa vidani, amejipamba, asije hiyo hijabu isije ikaonyesha yale mapambo. Haithu qala Allahu tabaraka wa taala, wala yubdina zinatahun, wala asidhihirishe mapambo yao. Wa maana hadha, na maana ya maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla yudhhirna zinatahunna lilajanibi kay la tulaffitu andarahum, wasidhihirishe mapambo yao wanawake kwa wale watu ambao walikuwa kando, ambao watakoweza, wale ambao wanaweza kuwaoa, wasiwadhihirishie mapambo yao, ili zisije zikachukuliwa, isije ikachukuliwa ile mitazamo, wakawa sasa wanaume wakafitinika kuangalia hao wanawake. Kwa hiyo sharti ya pili, hijabu ambayo anoivaa mwanamke wa Kiislamu isiwe inadhihirisha mapambo. Kama ni shungi, lisiwe shungi hilo lina mapambo, lina marembo marembo. Leo mashungi mengi yana mapambo ambayo wanawake wanawavaa. Utakuta kwamba mashungi wanawavaa wanawake, utalikuta hapa katikati ya mgongo hapa kuna ua kubwa limezungushwa, kwamba wewe ndio unaambiwa angalia hilo ua tuliko nje, uko ndani sijui kukoje. Manake ndio wanashiria hivyo. Sasa shungi kama lile au vazi kama lile halifai mwanamke wa Kiislamu kuvaa, au likawa shungi ambalo lina marembo marembo, yani marembo marembo, maua maua, pia mwanamke wa Kiislamu hafai kuvaa vazi hilo akatoka nalo nje. Au ikawa kwamba ni shungi jeusi, lakini chini huku kuna marindarinda, yani kuna mashungi sasa hivi yameepushwa huku juu mapambo mapambo, imefanywa jeusi, lakini huku mwishoni inaoishia huku kuna nini? Kuna mapambo mapambo, marinda marinda, uzuri yamepitishwa. Pia kwamba mwanamke vazi la sampuli kama hili lina shubha, ajiepushe nalo, bali shungi ambalo atakalovaa mwanamke wa Kiislamu liwe ni lile ambalo lilokuwa halina marinda marinda wala halina mapambo, ambalo litamsitiri mwanamke. Na wengi wanawake wanasema sasa hivi kushona shungi tabu, shida. Kwa hiyo yeye anaona acha akatoe labda 10,000, 15,000, akanunue tu moja kwa moja shungi lile. Na aghlabu ya mashungi hayo au mengi katika mashungi hayo, pamoja na kwamba pia yana mapambo, lakini vile vile ni mashungi ambayo yalikuwa mafupi. Mtu atakuwa anamfika katika labda katika tumbo au hapa mwanzoni mwa kiuno, yani ndio mashungi atakuwa yanamfika hapa. Kisha kwamba shungi lenyewe kwamba pia linaonyesha mituno ya kifua chake huyo mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo ni shungi ambalo mtu anatakana ajiepushe nalo, akatafute kitambaa ashone shungi ambalo litakalokuwa lenye kumwenea. Thalithan, jambo la tatu, baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Thalithan, sharti ya tatu, an yakuna thaqilan ghaira shaffaf, yani iwe ni nzito isiwe nyepesi. Kai la yudhhira, ili isije ikaonyesha ma tahtahu, kile ambacho kiko chini ya shungi, chini ya vazi hilo. Wayuftina au wayaftina an-nadhirin, na kuwafitini wale ambao walikuwa wanaangalia. Kwa hiyo liwe ni nguo zito, isiyo kwamba ni nyepesi, na sio kwamba zito labda kwa gunia, lakini kwamba isiwe nyepesi. Rabia, sharti ya nne, an yakuna fadfadan walaysa dayiqan, liwe kwamba Limemwenea na liwe kwamba si lenye kumbana, manake liwe pana na lisiwe kwamba lenye kumbana. Kaila yasif juz'an min jasadiha, ili isije ikasifu sehemu ya kiwiliwili chake, sababu nguo ambayo ilikuwa nyembamba yenye kumbana mwanamke inakuwa inasifu kiuno, yani inasifu kile kiwiliwili chake. Ikiwa kwamba imepita katika sehemu ya kiuno inasifu ina shakli kile kiuno, ikiwa imepita katika kifua ina shakli kile kifua, na sehemu katika mgongo ina shakli. Kwa hiyo lisiwe katika hali kama hiyo vazi hilo ambalo lenye kumbana, kwa maana vae vazi ambalo litakalokuwa ni pana, ambalo halitoshakli wala halitosifu maungo yake huyo mwanamke. Wayulafitu andhara al-akharin, na ikavuta vazi hilo mitazamo ya wale wengine. Wayuhayija ashawa, na likatiribua matamanio. Wayuhayija shahawat, na likatiribua matamanio. Lisiwe vazi la sampuli hiyo, bali vazi atakalovaa lisiwe lenye kutiribua matamanio. Khamisa, sharti ya tano, alla yakuna muattaran mutayyaban, lisiwe vazi hilo kwamba lenye kutiwa manukato, kwa maana akivaa asijitie manukato. Na wanawake wengi huwa wanajitia manukato wanapotoka. Sasa hili ni kosa ambalo wanalifanya kwa kule kujitia kwao manukato, bali inatakana vazi hilo lisiwe lenye manukato wala kufukizwa, litajannubi tahariki shahawati al-akharin, kwa ajili ya kuepusha kutiribua na kuyatikisa yale matamanio ya wengine. Sadisan, sharti ya sita, alla yushbiha libasa rijali, lisifanane na mavazi ya wanaume, kwamba mwanamke wa Kiislamu anavaa, kuvaa kwake kusifanane na mavazi ya wanaume. Haithu lu'inat almar'a allati tatashabbahu birrijal, kwa namna ambayo kwamba amelaaniwa mwanamke ambaye anajifananisha na wanaume, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Huraira, laana Rasulullah, amemlaani mtume wa Allah, amemlaani arrajula, mwanamme. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrajula, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amemlaani mtu yalbasu libisata almar'ati, anavaa vazi la mwanamke. Kwa maana yule mwanamme ambaye mwenye kuvaa vazi la mwanamke amelaaniwa na mtume wa Allah. Na ikiwa mtu amelaaniwa na mtume wa Allah, kwamba fahamu kwamba mtu huyo amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume wa Allah amemlani mwanamme ambaye mwenye kuvaa vazi la mwanamke, labda yeye akajitia shungi, yani mwanamme mzima akajitia nini shungi, au akavaa kanzu, akasema kwamba hii si imeitwa kanzu na hii ya mwanamme imeitwa kanzu, kwa hiyo zote ziko sawa sawa. Kwa hiyo akaona vae dira la mwanamke. Huyu mwanamme amefanya nini? Amelaaniwa. Kadhalika Mtume swalla sallam akaendelea kusema, akasema wal mar'ata, na Abu Huraira akaendelea kusema kwamba na vile vile Mtume swalla sallam amemlaani mwanamke talbasu libisata rajuli, anuvaa vazi la mwanamme, kwamba Mtume wa Allah amemlani huyu mwanamke ambaye mwenye kuvaa vazi la mwanamme. Labda mwanamke akavaa vazi la mwanamme, kanzu ile ya mwanamme akavaa yeye, huyu amelani. Wao akavaa suruali, na sasa hivi wanasema kuna suruali za wanawake, sio? Kuna suruali za wanawake ambazo wanavaa akesha wanatoka nazo nje, wanatembea hao, wala habari hawana. La, hakuna suruali za sampuli hizo mwanamke ambazo waliokuwa wamerusika avae atoke nazo, sababu hilo ni vazi la mwanamme. Hadithi rawahu Abu Daudi wa ghairuhu, amesimulia hadithi hiyo alimamu Abu Daudi na wengineo. Sabian, jambo la saba au sharti ya saba, alla yalbasa tashabbuhan bighairi almuslimat, vazi hilo asema alla yulbas, pasivaliwe vazi hilo tashabbuhan, hali ya kuwa ni kujifananisha bighairi almuslimat, kwa wale ambao walikuwa sio Waislamu. Haithu la yajuzu lilmuslimina atashabbuh bighairihim, kwa kiasi ambacho kwamba haifai kwa Waislamu kujifananisha na sio kwa wao, min ghairi almuslimin, kwa wale ambao walikuwa sio Waislamu, fil libasi, katika mavazi, au ibadati, au katika ibada, au al-a'yadi, au katika zile idi, wa ghairiha, na mengineyo. Thaminan, jambo sharti ya nane, alla yakuna libasa shuhura, lisiwe vazi la umaarufu, kwamba akionekana tunaonekana yule ukhti fulani yule. Kwa nini umemjuaje? Vazi lake.
Yeye vazi lake siku zote kwamba ni rangi ya bluu, shungi lake rangi ya bluu. Mimi najua akipita najua kwamba yule ukhti fulani, au kwamba yeye mashungi yake siku zote ni meupe, au yeye mashungi yake siku zote kadha. Lisiwe ni vazi ambalo la shuhura, kwa maana anajitenganisha na wenzake, akionekana kwamba anajulikana kwamba yule ni mtu fulani. Au biqasdi alfakhri, au akakusudia ufahari, wal ikhtiyar, na kufanya kibri. Haithu qala Ibn Umar, kiasi ambacho amesema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, man labisa thawba shuhra, yoyote yule ambaye mwenye kuvaa vazi au nguo za umaarufu fi dunia, duniani, albasahu Allahu thawba mudhilla yauma alqiyama, Allah atakuja kumvalisha vazi ambalo lenye udhalilifu na lenye kutia udhalilifu siku ya Kiyama. Thumma alhaba fihi nara, kisha utakokwa ndani yake moto katika vazi hilo, maana yake kwamba atakokewa moto katika vazi hilo. Hadithi sahihi ameisimulia Ibn Majah na akasahihisha Sheikh Albani katika sahihi Ibn Majah. Tasi'an, sharti ya tisa, alla yakuna fihi tasalib wala tasawir lidhati alarwah, kwamba vazi hilo lisiwe ndani yake kwamba kukawa kuna misalaba, sawa ikiwa vazi hilo la mwanamume au vazi la mwanamke, kusiwe ndani yake kukawa kuna misalaba, wala kusiwe ndani yake kukawa kuna nini, kuna tasawir, kuna picha lidhawati alarwah, ya vile vitu vyenye roho. Maana labda amevaa nguo ndani yake nguo hiyo ikawa au shungi, ikawa shungi hilo na picha ima ya kiongozi au ya mgombea fulani, au ikawa kwamba kama mwanamume ikawa nguo yake hiyo ina picha ima ya Bob Marley au ya mchezaji mpira au ya mwimbaji au yoyote ile katika viumbe vyenye roho, au kuna mnyama miongoni mwa wanyama au kanga ambazo watu wanavaa ndani. Hizi kanga zinavaliwa ndani ya nyumba, sio kutokea nje. Hata huko ndani akivaa hizo kanga ambazo anazovaa mwanamke wa Kiislamu, basi vile vile kanga zake zisiwe na picha ya kiumbe chenye roho, kwamba labda ikawa kuna mnyama au kuna bichwa la mtu, yani ni nguo ambazo hazitakikani kuvaliwa hizo. Walihijabi almar'ati almuslima, na tufahamuni enyi ndugu zangu Waislamu, barakallahu fikum, na ina hijabu ya mwanamke wa Kiislamu fawaidu, ina faida nyingi, wa fadailu mutaaddida, na ina fadhila nyingi sana, wa thimar tajniha almar'atu almu'mina, na matunda ambayo anayavuna matunda hayo mwanamke ambaye alikuwa Muislamu tena muumini. Wa minha, na miongoni mwa faida hizo na fadhila hizo, anna alhijaba, kwamba hijabu ta'atu lillahi azza wa jalla, ni utiifu wa kumtii Allah azza wa jalla, wa lisunnati rasulihi, na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haithu farada Allahu ta'atahu, namna ambayo Allah amefaradhisha kumtii huyo mtume, namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kutiiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'ata rasulihi, na kutiiwa mtume wake. Wa amara bil hijab, na akaamrisha jambo la hijab. Faqala ta'ala, Allah akasema, wama kana limu'mini, haiwi kwa muumini wa kiume, wala mu'minatin, wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike anapohukumu Allah na mtume wake amri au jambo lolote lile, ikawa kwa wao kuna khiari katika amri yao. Waman yasi Allaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumwasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi mtu huyo amepotea upotevu uliokuwa wazi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye mwanamke akawa yeye si mwenye kutekeleza amri ya Allah au amri za Allah, ikiwemo hii amri ya hijabu, basi huyu anakuwa amemwasi Allah na mtume wake na amepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa. Faida ya pili, anna alhijaba ifa, kwamba hijabu ni kizuizi kinachomzuia mwanamke asiingie katika ufasik wala asipate maudhi ya wale watu ambao walikuwa mafasik. Haithu yahmihinna, kiasi ambacho kwa namna ambayo vazi hilo lina wahami hao wanawake min alfusaq, kutokana na wale watu ambao mafusaq, wa dhaafu aliman, Na wale watu ambao madhaifu wa imani au dhiafu al-iman, wale madhaifu wa imani. Jaa fi qawlihi ta'ala, pamekuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, aya ambayo imekwisha kuitangulia, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhain. Kwa hiyo mwanamke anapojistiri na akajihifadhi, basi inapelekea kwamba yeye ajulikane kwamba ni mtu wa heshima, wala asifanywe maudhi. Faida ya tatu, anna alhijaba tahara, kwamba hijabu ni tahara, inamtaharisha mwanamke wa Kiislamu. Yahmihinna, inawahami wanawake wa Kiislamu. Hijabu inawahami wanawake wa Kiislamu na inawahifadhi min alfitnati, kutokana na fitna. Wayaqta'u atmaa dhi'afi aliman, na hijabu inakata zile tamaa za wale watu ambao walikuwa ni madhaifu wa imani. Wa mardha alqulub, na wale watu ambao wenye maradhi katika nyoyo zao. Wa mutabbi'a shahawat, na wale watu ambao wenye kufuata matamanio yao. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mataan, mtakapowauliza hao wanawake mataan, wako ambao walisema kwamba jambo lolote lile au jambo la starehe, wako ambao walisema hivyo, na wako ambao walisema jambo lolote lile mtakapowauliza wanawake, fasaluhunna, basi waulizeni hao wanawake, min warai hijabi, nyuma ya hijabu, kwa maana usiwe kwamba ni mwenye kuwaona hao wanawake. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, jambo hilo litapelekea, maanake kwa kufanya kwenu hivyo kutapelekea kwamba nyoyo zenu zitoharike zaidi na nyoyo zao ziwe ni zenye kutoharika. Lakini ikawa mwanamke anakuja unamuona ana kwa ana, akesha ikawa kwamba unamuuliza na anakuregezea sauti na macho anapeleka juu, akesha macho anayalainisha na vitu kama hivyo, wewe unafikiria hutopata maradhi, na wewe vile vile utakwenda katika sampuli kama hiyo. Kama yeye amekuregezea macho, na wewe sasa utaanza kuregeza macho, na kama yeye ameregeza sauti, na wewe utaanza kuweka mapozi kwenye sauti yako, kwamba kila mmoja anamfitini mwenzake. Hapo tena shetani anaingia kwa huyo, anaingia na huyu, mpaka kunapatikana nini? Kunapatikana uzinifu, waliyadhu billah. Allah tukinge. Anna alhijaba sitrun, kwamba hijabu ni stara. Qala Rasulullah, dalili ya hayo amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna Allah azza wa jalla halimun hayyun sitirun yuhibbu alhaya wasitra. Inna Allah azza wa jalla, hakika Allah azza wa jalla halimun, ni mpole, hayyun tena ni uko hai, sitirun tena yeye ni mwenye kustiri, kwa stiri waja wake. Yuhibbu alhaya, anapenda haya, wasitira, na anapenda stara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda haya na anapenda stara. Anapomwona mja wake kwamba ni mwenye haya na anapomwona mja wake kwamba amejisitiri, basi Allah anampenda mja huyo. Kwa hiyo anapomwona mja wake, sawa ikiwa ni mwanamume, sawa ikiwa ni mwanamke, amevaa vile ambavyo sheria imemwelekeza, basi huyu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anna alhijab, kwamba hijabu vile vile taqwa ni taqwa. Haithu jaa fi qawlihi ta'ala, kiasi ambacho imekuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha, tumeteremsha kwenu nyinyi vazi listiri aibu zenu na ni pambo vazi hilo. Walibasu taqwa, na ni vazi ambalo lilikuwa la taqwa. Dhalika khair, kufanya hivyo ni khair. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika alama za Allah au ni katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yadhakkarun, ili wao wapate kutadhakkar. Anna alhijaba imanu, kwamba kuvaa hijabu mwanamke wa Kiislamu ni imani. Kule kuvaa kwake mwanamke hijabu, basi anahesabika kwamba yeye yupo katika imani. Walhijabu hayau, na hijabu vile vile ni haya. Haithu qala alayhi salatu wassalam, kiasi ambacho amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhayau wal iman qurina jamia, haya na imani zimeambatanishwa pamoja. Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, imani na haya zimeambatanishwa pamoja. Alhayau wal imanu qurina jamia, zimeambatanishwa pamoja, ni vitu viwili vinaendana. Fa idha rufi'a ahaduhuma, kitakapoondoshwa kimoja katika viwili hivyo, rufi'a al-akhar, na kile chengine kitakuwa ni chenye kuondoshwa vile vile. Ukimwona mtu hana haya, basi fahamu na imani kwake imeondoka. Ukimwona mtu hana imani, basi fahamu na haya kwake imeondoka. Kwa hiyo wale wanawake unaona kwamba hawana haya, Wanatembea utupu, wanatembea hali ya kuwa si wenye kujistiri. Basi fahamu kwamba hao wanawake ni wanawake ambao walikuwa imani kwa wao ziko mbali sana. Anna alhijab ghiratu, kwamba hijabu ni ghira, maanake ni wivu ambao kwamba ulikuwa upo unatakana kwamba mwanamke awe nao. Wadhalika lihimayatihinna min nadharati dhi'afi aliman, na hiyo ni kule kuhamiwa kwao hawa wanawake kutokana na mitazamo ya wale watu ambao walikuwa madhaifu wa imani, wa fasiqil qulub, na wale ambao walikuwa mafasiqul qulub. Enyi ndugu zangu Waislamu, walamma adraka a'da'u al-islam, zama walipodiriki wale maadui wa Islam, anna aqsara at-tariqi lihadami al-islam, walipodiriki na walipojua kwamba njia iliyokuwa fupi ambayo wataipita kwa ufupi katika jambo la kubomoa Uislamu huwa ibadu almar'ati almuslima an hijabiha, walipojua hivyo wale maadui wa Uislamu kwamba njia fupi ya kuharibu Uislamu ni kumweka mbali mwanamke wa Kiislamu an hijabiha, kutokana na hijabu yake, wa adabi wa qayyim diniha, na kumweka mbali na adabu za Kiislamu na ule umadhubuti wa dini yake. Fakadhabu ala almar'ati almuslimati, kwa hiyo wao fakadhabu, wakakadhibisha ala almar'ati almuslima, juu ya mwanamke wa Kiislamu kwamba asivae hijabu. Wakhadauha, na wakamkhadaa, waallalu laha sababa takhallufiha bihijabi waltizamiha, na wakamtolea sababu ambazo za kukaa kwake nyuma na kujiepusha na kuvaa hijabu, na vile vile kujilazimisha na hijabu na kujilazimisha vile vile na uimara wa dini yake. Wakatoa sababu tofauti tofauti za uongo, wakajenga vitu tofauti tofauti, na wakasema kwamba sisi lengo letu wanawake kuwatia nguvu, kuweka usawa baina ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo mwanamke, wewe una ruhusa ya kuvaa kivazi unachokitaka, na sisi hapa kama unataka tukuajiri, ewe mwanamke, hatutaki uvae hijabu. Sasa hao wateja watakuja kuhudumikiwa na jini ambayo wanakuja hapa hakuoni wewe sura yako. Kwa hiyo utawahudumikia vipi watu hali ya kuwa umejivisha tubu tubu, hali ya kuwa umejivisha katika hali kama hiyo? Sisi hatutaki, utawatisha watu, utakuwa kadha, utakuwa kadha kadha kadha, katoa sababu zao ambazo zilikuwa si za sawa. Wa anna hijabaha huwa intihaku lihurriyatiha, na kwamba kule kujistiri kwake mwanamke ni kuingiza katika jambo la kuvunja ule uhuru wake, wa karamatiha, na ule utukufu wake mwanamke, wa intiqasi min huquqiha, na kufanya mapungufu katika haki zake mwanamke. Wakaja na sababu hizo, wakasema kwamba mwanamke kujistiri katika hali kama hii ni kuvunja uhuru wake na kuvunja ile heshima yake na kutia mapungufu katika haki yake. Kwa hiyo wakafanya mbinu tofauti tofauti na wakahakikisha mwanamke wamemtoa katika vazi lake la hijabu na wakamweka katika fitina ambazo zilizokuwa za hatari sana, ili kwa lengo la kubomoa Uislamu kabisa. Waqad tafannana abatira asharri wal ifsadi fi istihdathi albisati nisaiya, na wao wakatengeneza tofauti tofauti, manake yale mavazi tofauti tofauti ya shari na vitu tofauti tofauti vya shari mwanamke atavivaa, wal ifsadi, na vya kufisidi, fi istihdathi albisatu, katika kule kuzua kwao yale mavazi ya wanawake. Hiya ashbahu bil ari, mavazi ambayo yanafanana na utupu kabisa, minha, katika mavazi hayo, ila tasatturi, katika jambo la kuelekea katika stara. Manake wanasema kwamba mwanamke akivaa hivi anakuwa amestirika tayari, kumbe yuko uchi kabisa. Wakana ma kana min alistijabati kathiri min nisai almuslimina lihadhihi alkhadia. Kwa hiyo ikawa sasa wakaitikia wengi katika wanawake katika khadaa hii ambayo maadui wa Kiislamu walikuwa wameiweka kumtoa mwanamke katika vazi lake la hijabu ya Kiislamu ambayo ilikuwa ya sawa, wakamweka katika hijabu ambayo ilikuwa sio ya sawa ya kumfanya mwanamke atembee utupu. Waqad ana lilmar'ati almuslima, basi imekwisha kukurubia wanawake wa Kiislamu au mwanamke wa Kiislamu antudrika haqiqata ma yuhaqu haulaha wa dhidduha, yani yale kudiriki ule uhakika wa yale ambayo tunashaka pembezoni mwake na kinyume chake. Wataalam, na kutambua mwanamke wa Kiislamu bi anna izzaha wa karamatiha, kwamba bi anna izzaha wa karamataha, kwamba ule utukufu wake mwanamke na ile heshima yake na ule ukarimu wake, innama huwa biltizamiha biqayyim wa mabadi diniha, kwamba unapatikana kwa kule kulazimiana mwanamke huyo na ile hijabu ambayo ilikuwa kisheria, Kwa umadhubuti wake akashikamana nao, na vile vyanzo vya dini yake akashikamana navyo kwa umadhubuti. Wa anna ifataha wa sitrataha wa taharataha lam takun yawman hajizan wa hailan duna ibdaiha wa tamayuziha. Asema kwamba vile vile kwamba kuhifadhika kwake mwanamke na kustirika kwake mwanamke na vile vile kutoharika kwake mwanamke hakutokuwa siku moja kwamba ni kwenye kuzuilika au kupatikana kizuizi pasi na kuzuliwa jambo ambalo kwa jengine. Manake vitu hivyo ikiwa mwanamke ataelekezwa atakuwa ni mwenye kushikamana navyo na hatakuwa ni mwenye kuzuilika, isipokuwa wale maadui wa Kiislamu atakapokuja na vitu ambavyo mbadala wake vya kumvalisha mwanamke mavazi ambayo ya kutembea uchi na kumwekea yani haia ambayo ya kuonekana kwamba mwanamke atakayevaa hivi ndivyo anakuwa mwanamke huyo anapendeza zaidi kwa watu na ndiyo ambaye anasifiwa zaidi kwa watu. Kwa hiyo wakamwekea haia hiyo, wakiweka haia hiyo wale maadui wa Kiislamu, hapo mwanamke akashawishiwa akatoka. Hapo ndipo panapopatikana kuzuilika mwanamke huyo kuvaa ile hijabu ya kisheria. Lakini mwanamke siku zote yeye anatakikana mwanamke huyo ajitahidi na afanye bidii lile vazi lake asije akalivua, kwa sababu atakapovua tu vazi lile la hijabu, basi mwanamke huyo anakuwa amekuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na laana zinakuwa ni zenye kumkurubia mwanamke huyo. Na wanawake wote ambao walikuwa wamevua nguo zao na ile hijabu ya kisheria kwa haivai, basi hao wanajielekeza katika kuzipata laana za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa karibu na shetani alayhi la'natu min Allah. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu wanatakana wazindukane, wajitahidi, wavae ile hijabu ya kisheria ambayo tayari tumekwisha kuielezea, wajistiri, wawe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kadhalika na sisi wanaume, sisi wanaume ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyetufanya kuwa sisi ni wasimamizi. Lakini wanaume wengi kwa masikitiko makubwa sana dini hawaisomi hawa wanaume. Vipi wataweza kusimamia wanawake katika mavazi yao wakati mwanamume mwenyewe dini haisomi wala haijui dini yake? Lakini tumetakikana sisi tuisome dini, akesha vile vile tuwasimamie wanawake, tuhakikishe kwamba mama zetu, dada zetu, watoto wetu wa kike, wake zetu na kila ambaye alikuwa katika himaya yetu, basi tuhakikishe kwamba wanavaa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ilivyokuwa imeelekeza. Sio kwamba wewe mwanamme umeoa mke ambaye mutadayina, mutamassika bi akhlaqin fadila, mutahajiba, mwanamke huyo anajistiri vizuri, lakini wewe ukaja ukasema kwamba mimi sitaki bana mke wangu avae kama hivi. Mimi nataka kwamba nikikupakia pale katika Vespa au katika 50 au katika kliki, basi nikitembea na wewe au kwenye baskeli nikitembea na wewe aonekane bana, uonekane sasa kwamba mke wangu yuko katika hali fulani. Kuna baadhi ya wanaume wako katika sampuli kama hiyo. Sasa hawa ni wanaume ambao walikuwa hawajielewi, na hawa ni wanaume ambao walikuwa hawana wivu, wanakuwa wanaonyesha maungo ya wake zao yaonekane na watu wengine, na mwenyewe akisifiwa, huyu ndio shemeji yetu, amependeza kweli kweli. Mimi si unajua sichagui mimi, sipo, yani sikurupuki katika kuchagua, nimechagua kitu kifaa cha maana, lakini anamsifu pale yule rafiki yako udenda unamtoka, na wewe mwenyewe unasema asante sana bana kwa kunisifia, na mimi ndo nikapita pale makusudi ili nikuonyeshe yani mke wangu namna alivyo. La, haifai hivyo, haifai. Ni katika jambo ambalo kwa baya sana Muislamu anatakana ajiepushe nalo jambo hilo. Mke wako unatakana umstiri, sio kwamba anakuja rafiki yako, nataka nimuone shemeji yangu nyumbani kwako, ya mwambie umenifuata mimi, umemfuata shemeji yako. Ndo maana mimi na wewe rafiki. Sasa inawezekana kaja mkuta njiani anafanywa ubaya na vitu kama hivyo, mimi nitaweza vipi kumuokoa? Wewe kwani ukimwona mwanamke amevaa mashungi na amejistiri vizuri anafanywa ubaya, si unajua kwamba yule mwanamke wa Kiislamu? Kwa hiyo mpaka umjue kama huyu ni mtu fulani ndio mtetee, bali yule pia unatakana mtetee. Kwa hiyo wewe utakamkuta yoyote, wewe mtetee tu, sio kwamba tena uone. Ukimwona mtu anasema hivyo ujue kwamba huyo ana maradhi katika nyoyo yake, anataka kumuona yule mke wako. Sasa watu wengi wamechukulia mambo simple simple, mpaka katika harusi kwamba mwanamke namna anavyopambwa, mapambo yale yanaonekana na watu wote, bali mwanamke kwenye harusi kama yeye ni bi harusi avishwe shungi, yaani kwamba apambwe, lakini wakati anatoka mbele za wanaume avishwe shungi, asionekane yale mapambo, kwa sababu yale mapambo amepambiwa mume wake, sio kwamba wamepambiwa wale alhadhirun waliokuwa wamekuja pale. Lakini leo utamkuta kwamba mwanamke anatoka na anaonekana Mara hafla tu mwanamke anatoka anaonekana kwamba kimempata kichomi katika moyo, mara amempata sijui jambo fulani, unamuona mwanamke anaumwa tu ajui anaumwa nini, kumbe ni macho yale husda. Wameona sasa, ndio vyote vya jamaa leo ndo anaenda kufaidi yule. Oh, si mchezo yani. Sasa pale kunatoka mionzi na kwenda kumwathiri yule mwanamke. Sasa anaumwa tena, anaumwa maradhi yalikuwa makali sana, hajui anaumwa na nini, kumbe ni macho yale yamemhasibu, yamemhusudu. Kwa hiyo mwanamke anapojistiri anahifadhika na macho ya husda, yasimhusudu yule mwanamke. Lakini wanawake wengi hawajui. Kuna baadhi ya wanawake namna wanavyoacha mpaka vifua vyao wazi, basi macho yanakwenda kuhusudu. Yaani mtu anaumwa na kensa ya ziwa anafikia mpaka kukatwa kile kifua chake, kumbe ni jicho tu limekwenda kuhusudu pale, akaonekana kwamba ana kensa, akaonekana na usaha katika ziwa lake moja au katika kifua chake. Kwa hiyo ikapelekea kwamba lile ziwa likatwe. Sasa lakini mwanamke atakapojistiri anaepukana na hayo yote na anakuwa katika hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anahifadhiwa. Kwa hiyo hichi ndio kipengele ambacho nilichosema kwamba tukimalizie katika mihadhara ile ambayo ilikuwa imepita, na sisi wanaume tuchukue hima kubwa sana kuhakikisha wake zetu tunaweka katika hifadhi iliyokuwa nzuri, na tuhakikishe kwamba anavaa hijabu ya Kiislamu. Na wewe usichukue hasira labda ukamwona mke wako havai hijabu, bali jitahidi, pita njia za taratibu. Mwanamke siku zote nazungumza, anahitaji azungumziwe kwa maneno yaliyokuwa laini. Na mwanamume wewe umepewa uongozi, hakushindi mwanamke katika kumwelekeza. Kaa naye mwelekeze, akesha kwamba mwelekeze kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Vaa shungi umenileta. Yaani kuna baadhi ya watu wao wanasema vaa shungi, lakini ile shungi hujanileta, au umekata shungi moja tu ndio hilo hilo. Sasa si sahihi, bali wewe unafanya dawa kwa mke wako, lakini vile vile unafanya nini? Unafanya vitendo, kwa maana unanunua yale mashungi, yaani unanunua vitambaa, unaenda shonesha shungi, akesha unanunua kama na gloves na nikabu na soksi, unazinunua kwa wingi, kisha mke wako awe anavaa hizo. Na bila shaka mke wako utamwona abadilika. Kisha chengine kitakachosaidia kwamba mke wako abadilike, mtafutie darsa. Kama wewe huna uwezo wa kumsomesha, mtafutie darsa. Na akienda darsa, manake anakuwa anaathirika zaidi, kwa sababu anakuta maukti wenzake. Lakini hiyo darsa utakomtafutia, umtafutie darsa ya maukti, yani wale wanawake ambao wenye kuvaa hijabu ya kisheria na wenye kusomeshwa kiusahihi. Lakini kuwapeleka darsa za mitaani ambao wanavaa kanga mbili, shungi atalitupa. Hata kama wewe ulimpeleka na shungi, shungi atalitupa tu. Hataki hata kuliona ile shungi. Sema darsa watu wanakuja na kanga mbili, tumeona lazimisha mvae shungi. Mimi sivai shungi. Lakini akiona wanawake wenzi wake kwamba anavaa hijabu ya kisheria, basi na yeye atakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo nasisitiza sana watu wakizungumza na wake zao wazungumze kwa njia zilizokuwa nzuri sana, kuwatengeneza, sio katika hali ambayo za hasira, kwa sababu wengine akishakusikia muhadhara kama huu au mawaidha kama haya au kusikia nasaha kama hizi, basi akitoka hapo anatoka na jazba iliyokuwa kubwa. Akifika pale kwanza atakula hataki, yaani yeye kwamba anagumia katika moyo tu, mbona leo hivyo, mbona umekuja hivyo na sio kaida yako, mimi nishasema sana ni watu wape mashungi lakini hawavai. Sasa ndio unatoa nasaha, unagomba, unafanya nini? Sasa huku sio kutoa nasaha, bali kaa naye mke wako kwa uzuri sana, faragha, mwambie bana, Muislamu anatakana avae hivi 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 hivi. Na mihadhara kama hii na nasaha kama hizi ni muhimu kuzisikiliza wao, kwa sababu wanaposikiliza wanawaidhika, wanapata nasaha na wanakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, na mwanamke anakuwa na hima ya kujistiri vizuri sana. Na mwanamke akitengenekea, basi hata jamii inakuwa inatengenekea. Lakini mwanamke akifisidika, na jamii inakuwa inafisidika, tena kufisidika kuliko kubwa kabisa. Kwa hiyo tuzindukane sisi katika jambo hili. Namwomba Allah taufiki katika haya ambayo tulikuwa tumeyazungumza. Innahu waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.